Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Mwishoni mwa mwaka huu 2022, Spotify wamekuwa wakiachia list ya hizi tunaita streams wrapped ambazo zinamuonesha msanii kwa mwaka huu 2022 jinsi ambavyo kazi zake zimefanya vizuri sana kwenye hiyo platform ama digital platform ama duka la kimuziki la Spotify pekee kwa mwaka huu mzima, ni kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi wa Disemba, na wasanii mbalimbali pia wamekuwa wakishare hizo taarifa. And wasanii ambao wameweza kukimbiza zaidi, yani kwa kusikilizwa zaidi kwenye duka hilo la kimuziki, Bad Bunny ameweza kushika nafasi ya kwanza, Taylor Swift ameshika nafasi ya pili, Drake nafasi ya tatu, The Weeknd nafasi ya nne na nafasi ya tano ni BTS. Sasa msanii Drake ambaye ameshika nafasi ya tatu kiulimwengu kwa streamed zaidi kwa mwaka huu 2022 kupitia Spotify. Kuna hii taarifa pia ambayo imeweza kusambaa kwa sasa, na hii ni kutokana na Spotify kumuonesha kuwa rapper Drake, msanii ambaye amemsikiliza zaidi kwa mwaka mzima, yani kwa mwaka huu 2022 zaidi ni marehemu Tupac Shakur, ambapo ametumia takriban dakika 246 kuzisikiliza kazi za Tupac pekee, na hii kumfanya kuwa msanii ambaye amemsikiliza zaidi kwa mwaka huu pekee. Na kama unavyofahamu, Drake licha kwamba anazipenda kazi za Tupac ama kile ambacho alikifanya marehemu Tupac, amekuwa akishow love kwa nyakati tofauti tofauti. Mwaka 2020 alitengeneza chains mbili ambazo zina thamani ya dola 600,000 kwa kila chain moja, ambazo zimekuwa zimetoa nakshi kwa muonekano na sura ya Tupac. Lakini sio hivyo tu, hata zile bandana ambazo alikuwa akipendelea kuvalia marehemu Tupac. Na sio hivyo pia, kuna baadhi ya events kwenye games alikuwa akiapia akiwa amevalia aina ya sweta ambalo Tupac aliwahi kuvalia, lakini pia hata bandana, na hii inamfanya kuonesha wazi kwamba huenda Tupac ndio role model wake, and that's why amekuwa akifanya vitu kama hivi, na pia hata kwa mwaka huo kumsikiliza zaidi. Hii hapa ni SNS Media.